Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya Novemba 3, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya kulazimishwa sare tasa katika mchezo wa kwanza dhidi ya Club Africain, kocha msaidizi wa wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Yanga, Cedric Kaze amesema timu yake imejitahidi sana, sababu ni ngumu kucheza na timu inayocheza na watu 9 nyuma na kuweka mtu mmoja tu mbele, maana wapinzani wao walikuwa wakikaa sana nyuma huku wakipoteza sana muda, na pia walikuwa wanafanya vitu vya kuudhi ili wakasirike na kuwatoa mchezoni. Hivyo walijitahidi kuhimili presha hiyo na wanaamini bado na nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo wa pili, kwa sababu kule Tunisia wapinzani wao hawatacheza kama walivyocheza huku, watafunguka ili kutafuta magoli na hivyo na wao watakuwa na nafasi ya kushambulia pia. Yanga wanahitaji kushinda ama sare ya magoli ili kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwingineko, Simba Queens wamepata ushindi wao wa kwanza katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa soka la wanawake la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA, baada ya kuwalaza Determined Girls ya Liberia kwa magoli 2-0. Nyota wa Simba Queens Pambani Kuzoya ndio aliibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo huo uliopigwa usiku wa jana huko nchini Morocco. Determined Girls wameaga rasmi michuano hiyo baada ya kupoteza michezo miwili, wakati Simba Queens wao wanasubiri mchezo wao wa mwisho dhidi ya Green Buffalo wakihitaji sare ama ushindi ili kufuzu hatua inayofuata. Na sasa tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Mohamed Salah alicheza klabu ya Chelsea mwaka gani? Na jibu ni Mohamed Salah alicheza Chelsea mwaka 2014. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Sita Ngokoro, James Kila na Faridi Omari. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Diego Pablo Simeone Gonzalez maarufu El Cholo alikuwa anacheza nafasi gani katika kikosi cha Argentina? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, timu ya taifa ya vijana umri chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes wameshindwa kupata ushindi katika mchezo wao wa pili katika michezo ya kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa vijana umri chini ya miaka 20 baada ya kutoka sare ya magoli 2-2 dhidi ya Ethiopia katika mchezo wa kundi B. Ngorongoro Heroes walipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda Oktoba 29 kwa kuchapwa magoli 2-0 na hivyo kuambulia alama moja tu katika michezo miwili ya kundi B na hivyo kupoteza nafasi yao ya kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa vijana umri chini ya miaka 20 kwa ukanda wa CECAFA. Na kunako ligi ya mabingwa barani Ulaya, hatua ya makundi ya ligi hiyo ya mabingwa barani Ulaya imefikia tamati usiku wa jana baada ya timu za AC Milan ya Italia na RB Leipzig ya Ujerumani kukamilisha idadi ya timu 16 zilizofuzu hatua hiyo ya mtoano. AC Milan walifuzu baada ya kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya RB Salzburg na kumaliza nafasi ya pili katika kundi E wakiwa na alama 10 nyuma ya vinara Chelsea wenye alama 13. Na upande wa RB Leipzig wao pia walifuzu baada ya kuwachapa Shakhtar Donetsk magoli 4-0 na kufikisha alama 12 wakiwa nafasi ya pili katika kundi F nyuma ya vinara Real Madrid wenye alama 13. Michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hatua ya mtoano itaanza kutimua vumbi mwezi Februari mwaka 2023. Upande wa touchline, ikiwa imebaki siku moja tu kuelekea katika kampeni ya World Cup Kitaa katika kituo cha daladala cha Gongo la Mboto, na safari hii tutakuwa na gwiji wa Bongo Flava H Baba.
Kesho itakuwa Ijumaa ya Novemba 4, 2022. Kampeni ya World Cup Kitaa inaendelea kukuletea uhondo wa kombe la dunia mtaani kwako, na Ijumaa ya kesho itakuwa zamu ya wanagongo la Mboto na wakazi wa Chanika. Tukutane Gongo la Mboto stendi, ambapo uchambuzi na uhondo wa kombe la dunia utanogeshwa na aliyekuwa mchezaji wa ligi kuu Tanzania zamani kupitia timu ya Kagera Sukari, ambaye kwa sasa ni mwanamuziki H Baba, ambaye alitamba sana na wimbo wake wa Bubu, tunamkumbuka? Basi atakuwepo Gongo la Mboto stendi. Njoo ujishindie zawadi kibao kutoka DStv Tanzania. Wanakuambia hii ni kwa kila shabiki ndani ya DStv pekee. Wewe ukifika tu utakuwa na nafasi ya kujishindia zawadi. Njoo oneshe kipaji ulichonacho. World Cup Kitaa imedhaminiwa na DStv Tanzania.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.